Okay, mi naitwa Cuthbert Sylvester Mlingwa, kwa jina kisanii naitwa Silo.
Okay.
Pia ni rafiki wa karibu sana wa Godzilla na ni msanii wake pia.
Mm. Mm.
Ya, kwa taarifa ya Godzilla, mi nilipigiwa simu na huyu hapa ni dokta na pia ni msanii. Alinicheki akaniambia wewe una... Kwanza mi nilisikia Godzilla anaumwa.
Okay. Ni kwa kipindi gani alikuwa anaumwa?
Ya, kama siku tatu hivi, I mean juzi.
Okay.
Umeona, lakini mimi sikupata muda wa kwenda kumuona, kuna mambo mengine nilikuwa nafanya, lakini tulikuwa tuna projects ambazo zipo studio.
Mm.
Sasa usiku wa jana ndio nikapigiwa simu na ndugu yangu, ananiambia wewe una taarifa zozote kuhusiana na Godzilla? Nikamwambia hapana. Akaniambia Godzilla hatupo naye. Nikamwambia kitu gani? Ameniambia ndio hivyo, yani amefariki. Kwa si jambo zuri, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ameondoka ndugu yetu, labda kuna kizuri kingine kinafuatia, maana tukisema tulaumu sana tunaonekana kama tunakufuru.
Mm. Okay.
Yeah.
Umeongelea kuhusiana na nyie kuwa chini yake. Ni kama wasanii wake.
Yeah.
Kuna ngoma zipi ambazo labda mlizifanya kabla ya yeye kufariki?
Mi pia kuna ngoma fulani hivi inaitwa My Life, ila iko kwenye process ya kuifanya, umeona, ipo studio, lakini huyu pia kuna ngoma yake amefanya ambayo juzi tu alienda XXL kuitambulisha, umenielewa?
Mm. Mm.
Ko ni hivyo yani.
Okay. Na ni vitu gani hasa mtavikumbuka kutoka kwa Godzilla?
Kwa Godzilla vitu ambavyo navikumbuka, cha kwanza ni mtu ambaye yuko peace sana, anapenda kazi, ni mcheshi, sio mtu wa kuringa au kujisikia kwa watu.
Mm.
Yaani ni yuko hivyo, yaani tutamkumbuka mengi sana kwa sababu ameacha pengo kwa sisi marafiki zake wa karibu, sisi wasanii wake, tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi maisha yote kwa sababu sisi tunaamini kwenye nafsi zetu bado yupo.
Okay. Mm. Mm.
Yeah.
Okay, ni ngoma gani hasa labda kipindi yuko hai mlikuwa mkikutana na kuna maneno labda alikuwa anawa insist ili muweze kufikia lile lengo ambalo pengine nyie mnatamani kulifikia hasa hasa kwenye kurekodi muziki na muziki wenu ili upate kusikika kwa watu wengi?
Yeah, anasema unajua userious wa kazi na kuamini kile ambacho unachoamua kukifanya kwenye muziki.
Mm.
Ni hicho ambacho yeye huwa anatuambia sana bana, amini muziki wako alafu jitume, kuwa karibu na watu, zoea na watu. Unajua yeye alikuwa na connection nyingi, anajuana na watu wengi. Kwa alianza process ya kufanya hivyo, lakini ndo bahati mbaya Mungu amemchukua. Kwa hiyo tutamkumbuka na tutamiss kwa hivyo vitu yani.
Okay, poleni sana kwa msiba.
Yeah, asante sana.
Haya.